Magori, habari yako bwana?
Asante bwana Ahmed Abdalla. Salama lakini
Salama.
Huku salama, sijui huko bwana.
kwema kabisa bwana. Mimi sio tu nilikuwa CEO wa Simba, nimepata kuhudumu kama makamu wa kwanza wa rais wa TFF.
Ndio. Mfululizo wa matukio haya ambayo yameendelea kutokea toka pale dabi hii kuahirishwa mpaka kufikia hii leo, mpaka kufikia hatua Simba nayo ikatoa tamko ama taarifa na kile ambacho nahisi ni haki kwao kutendeka.
Sasa
Wewe take yako ikoje? What's your take?
Kwanza mimi wazo langu ni kwamba Watanzania bado tunaamini mpira unashindwa nje ya uwanja. Yaani vurugu zote hizi tunaamini mpira bado unashindwa nje ya uwanja. Ukicheza saa 11 utashinda, ukicheza saa 1 ushindi. Ndio tatizo lote hili. Duniani kote, hata FIFA final inaweza ikasogezwa mbele. Kupostpone mechi ni tofauti na kudelay mechi. Na hata hiyo kanuni ya 15 wanayoisema kwamba masaa 24, ukisoma mpaka mwisho wa hizo, sema sentensi ya mwisho inazungumzia mazingira halisi ya siku hiyo. Ukisema mechi zote zisichezwe, zisogezwe mbele mpaka angalau masaa 24, mpira hauwezi kuchezwa. Hauwezi kuchezwa kwa sababu kuna matukio yatatokea siku ya mechi yenyewe ambayo hauwezi kujua, na ndio maana lazima kuwe na provision exception. Haiwezi ukasema masaa 24. Sasa leo, jana tu Yanga Princess na JKT walikuwa saa 10 mcheza saa 8. Kwa hiyo wangesema tusicheze mpaka kesho kwa sababu masaa 28 hayajapita. Ni kwa sababu mechi hii inafikiriwa vitu vingi, sijui nini, ndio maana imekuwa tatizo. Kwa Tanzania tunatengeneza vitu vya ajabu ajabu tu ambavyo dunia nyingine hamna. Ndio kama hii mechi ya juzi ya Simba na Yanga. Na ukija kwenye serikali sijui inaingilia mpira, hakuna hoja hiyo. Serikali when it comes kwenye mpira, ndio maana ukienda mechi zote hata za CAF lazima aje mtu wa security ambaye basically ni polisi. Lazima usalama, infrastructure yote ya kucheza mpira iko chini ya serikali. Mpira ucheze kwa amani, serikali inahusika. Mpira uishe vizuri, serikali inahusika. Huwezi ukatenganisha serikali na mpira. Na hiyo kuingilia mpira ni kuingilia maamuzi yenyewe ya mpira. Ukija kwenye vilabu vyetu, mimi niliwaambia Simba wenyewe kuna wengine wakataka kugoma mechi, kucheza saa 1, walitaka kugoma wengine pale. Nikaambia huwezi kugoma kwa sababu katiba zote za vilabu zote zinasema zitatii maagizo ya TFF, CAF na FIFA. Iwe umekosewa, hujakosea, utatii. Nitawakumbusheni mfano mmoja tu, maana watu wanatumia sana kanuni. Kanuni zinasema maamuzi ya refa ndio ya mwisho, sio kanuni inavyosema hivi.
Ndio.
Mnakumbuka mchezo ule wa Senegal na South Africa ambao ulirudiwa?
Ndio.
Mnakumbuka?
Ndio.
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 Maamuzi yalitoka wapi?
Ilitoka FIFA.
Sasa walivunja kanuni au kuvunja? Walivunja kwa sababu mpira unaamuliwa dakika 90. Lakini ukipinga kwamba sichezi, utachelewa katika katiba yako mwenyewe. Wewe umeamini utatii maagizo ya CAF na FIFA. Kwa hiyo ukisema leo kwamba kwa sababu kuna kanuni, maagizo ya chombo husika, mamlaka husika yametoa, unasema sichezi kwa sababu kuna kanuni, ni kuleta mpira into disrepute, yani mpira utaharibika. Na sisi ambao leo tunaiona kitendo cha juzi kama ni kitendo cha kawaida, vilabu vingine vitatumia hivyo hivyo baadaye. Mtasema leo mnataka kusogeza mechi, sema haiwezi kusogeza leo, masaa 24 haiwezi.
Kwa hiyo Mr.
Yako ndani.
Magori, moja kwa moja unaelekeza lawama hizi, pengine mkosaji ni Yanga, yeye ndo alitakiwa pengine kuokoa hali hii.
Hivi Yanga hawajakosea, lakini mwisho wa siku ndio maana kitu kinaitwa fair play. Ili neno fair play huwa ni kubwa sana. Maagizo yameshatoka, na ukiangalia saa zile maagizo yanatoka, watu washajazana uwanjani, watu wameshalipa viingilio, wako zaidi ya 40,000 pale. Sasa ukisema ugome, hebu pima madhara sasa. Madhara ya kwamba mimi sichezi na madhara kwamba basi kinyonge, ngoja nikacheze.
Hiyo ndio kitu inaitwa fair play. Kwa sababu hiyo ya kwanza. Ya pili, maagizo ya chombo husika ni TFF amesha direct bodi ya ligi. Bodi ya ligi imesha change time. Sasa ukisema kwamba sichezi kwa sababu ni kanuni, yani unaukosea mpira wenyewe. Fikiria hivi hivi, kwa mfano tungecheza saa 1, madhara yake yangekuwa nini?
Magori.
Na kutokucheza saa moja, kutokucheza saa moja imekuchezwa ndio imetokea hiyo siku ya tatu. Tunazungumza vitu hivyo hivyo.
Magori.
Ingekuwa leo mnafanya analysis mashuti mangapi, Anwar bin Anwar nani ingekuwa naongea.
Magori, Magori. Wewe umekuwepo katika mpira kwa muda mrefu na pia nimesikia unasomea masuala ya uongozi na sijui na coaching. Unasema kwamba labda madhara yatakuwa nini, lakini ukumbuke kwamba katika mtazamo wa kitaalamu hawa ni wachezaji ambao wanaandaliwa kitaalamu, lakini ghafla jambo la kitaalamu linakuja kuhairishwa tu, kusogezwa tu katika mazingira ambayo hayajapewa sababu za kitaalamu.
Sasa sikiliza nikwambie kwanza.
Labda
Nimesha kuelewa ninapoelekea. Mechi taarifa imeenda saa 7, mechi ilikuwa saa 11 imeenda saa 1. Sana sana kusema wachezaji walikuwa wameshakula. Utakachofanya kitaalamu, you will find a snack before the game ya saa 1. Unaenda kucheza. Tena ingekuwa mbaya zaidi wangeileta kabla, kama ya jana Yanga Princess ilikuwa saa 10 wamaliza saa 8. That is even worse. Kulikuwa Yanga under 20 na Namungo ilikuwa saa 10 wakarudisha saa 8. The same day. Hiyo ilikuwa ni mbaya zaidi. Ninachosema ni kwamba hiyo kitu imetokea, tunaangalia. Wachezaji wa Simba walikuwa wanaenda kupanda basi. Wanaambia rudi. Kwa hiyo wanajiorganize. What do we do now? Tutengeneze snacks wale wakacheze mpira. Kwa sababu sasa hivi vilabu vimeundwa kucheza mpira, sio kubishana kukimbia kimbia tu.
Lakini zipo Magori, zipo kanuni ambazo zinatuongoza na sisi binafsi, hata shirikisho la soka nchini Tanzania kupitia kwa rais wake Wallace Karia alipata kunukuliwa wiki iliyopita kwamba moja kati ya vitu ambavyo wao wanavisimamia ni kanuni na utaratibu.
Sasa
Lakini leo hii kuna klabu imesimamia kanuni, lakini leo tunakuja kuambiwa kwamba hizi kanuni pia tunaweza tukazipindisha. Labda kipi ni bora, kusimamia kanuni ambazo rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania anasema watu wazisimamie, na wapo na watu ni sehemu ya watungaji wa hizo kanuni, hadi anafikia hatua kusema hata zile adhabu wanazopewa hazistahili, yani zinahitajika kuwa kubwa zaidi. Lakini leo hii ukiwa kama mmoja kati ya watu wakubwa katika soka la nchini Tanzania unasema kuwe na nafasi labda wakati mwingine wa kuachia.
kanuni hiyo kanuni ya 15 mnayo hapo, muisome kanuni ya 15.
Mimi nataka nijue Magori, nataka nijue utii wa kanuni una umuhimu kwa maendeleo yetu ya soka au tuendelee kufuata maagizo?
Soma sentensi ya mwisho. Utii wa kanuni huwezi kusoma kama kasuku. Kwa mfano nikwambie mfano. Ungefika uwanjani pale, wewe unazungumzia mechi imeahirishwa saa 7, ungeweza kufika uwanjani mechi saa 11, kamera za Azam zingekorofisha, broadcaster na haki yake anasema mechi inge delay imeenda saa 11.
Naam. Lakini
Hiyo tayari ni sababu.
Unanielewa?
Magori, lakini ingekuwa imetoka taarifa sababu ni hii ABC, lakini hadi hivi sasa, je, wewe binafsi unajua sababu ni ipi ambayo imepelekea mchezo huu kusogezwa mbele?
Sasa tukubaliane kitu kimoja.
Nataka nifahamu, unajua sababu ya msingi?
Ngoja nikwambie, TFF wamesema wameagizwa kwenye barua, wameagizwa na wizara.
Nataka nijue Magori. Naam.
Wizara maana yake ni serikali.
Naam. Naam.
Serikali ina uwanda mpana sana.
Naam.
Siwezi kuisemea mimi, sio mtu wa serikali.
Naam.
Na mpaka serikali wafikirie kwamba mechi hii isogezwe mbele kwa masaa 2, lazima wana sababu yao.
Naam.
Wakitaka wataiweka hadharani, wanaweza kuiweke hadharani.
Kwa
Lakini nikuulize kitaalamu, delay ya kick-off sio postponement.
Naam. Yes.
Watu wako uwanjani for 1 hour, 2 hours, zinatokea dunia nzima na kila siku na kila siku.
Ya, na kweli Magori.
Huwezi kusema delay ya mechi iamuliwe kwa masaa 24.
Mwache ongee.
Magori.
Ndio mimi nakosekataa. Huwezi kusema sasa muje kwenye sababu, lakini kwamba udelay mechi mpaka itolewe taarifa masaa 24 haiwezekani. Mpira hauwezi kuchezwa. Mpaka kesho tu hapa kutakuwa na delay.
Magori, lakini swala ni moja tu hapa, ni sababu ambayo haijatolewa. Angalau ingetolewa sababu.
Kwa hiyo ni sababu masaa 24 Mmeyatoa sio?
Masaa 24 yako pale pale, kanuni iko pale pale, lakini angalau kungekuwa kuna sababu ambayo inaeleweka. Ndo Ambangile pia Edo amesema hapa, kama kungekuwa kuna maafa au kuna jambo kubwa ambalo linataraji labda kutokea, mamlaka zinazohusika zilipaswa kutoa taarifa. Kwa hiyo bila shaka hapa Yanga wana haki kabisa ya kufanya ambacho wamekifanya.
Kwani kwa mfano kama kuna usalama ambao unafanyiwa kazi, serikali itasema itatoa taarifa?
Lakini unadhani hili wangesema kwa sababu
Sababu za kiusalama.
Kwa mfano nimekuambia kwamba sababu ni usalama.
za kiusalama?
Kwa mfano serikali itatoa taarifa, inawajibika kutoa taarifa.
At least wangesema kwa sababu za kiusalama bila kuainisha hiyo sababu yenyewe.
Inasema sababu za kiusalama.
Sasa kwa hiyo wangesema sababu ndio mpira ungechezwa.
Magori, asante sana.
Jamani, hebu tufanyeni mpira, tuache maneno maneno haya ambayo hayana maana yoyote.
Magori, Magori, shukran sana, shukran sana.
Tuinvest kwenye mpira, tuache maneno ya hovyo hovyo kwenye hapa. Tuinvest kwenye mpira, mambo ya nujumu tunguli tuache.
Basi nafikiri kanuni ziondoshwe kabisa.
Kwa hiyo Magori, kanuni tufute hizi.
Tufute, tuende na njia
Kanuni iwepo,
Kuna
hii.
lakini kanuni, soma sentensi ya mwisho inasema mazingira ya siku husika yanaweza kusababisha mechi
busara.
Iainishwe
ikasogezwa mbele na itafanyika. Jana imefanyika, juzi imefanyika, hayakuwa na masaa
Tuna haki pia ya kusema kanuni hizi pia ziboreshwe. Pengine ilitakiwa kufunguka zaidi na kusema ni mazingira ya aina gani.
Nitakupa ni mfano. Sisi tumeenda juzi Cairo. Nitakupa ni mfano tu. Uwanja wa mechi ilikuwa ni Cairo Stadium. Inatakiwa uwanja ujulikane 14 days before. Tumefika pale siku mbili kabla, wanabadilisha wanataka kwenye uwanja wao wa kucheza ule Al Salam. Tunamuuliza mechi commissioner, kwa nini mnahamisha mechi uwanja siku mbili ambayo ni kinyume cha kanuni? Oh, unajua kuna mechi ya Zamalek. Kwani siku zote hamkujua kwa kuna mechi ya Zamalek siku zote hizo?
Lakini walitoa sababu.
Sawa.
Kwa Simba tungegoma tucheze.
Manara ni Manara
Magoli.
Kwa hiyo Simba tungegoma tucheze.
Magori Mr.
Tukaba
hivi
Magori,
kinyume cha kanuni.
hivi kwa
Fair play brother, fair play.
nimekuelewa kwa namna moja.
Siku hizi fair play.
Magori, nimekuelewa kwa upande wako.
Tunawanyima watu muda kuangalia mpira, tunakaa kubishana kwenye mitandao. Tuinvest kwenye timu zetu ziwe nzuri, tuache kukimbia kimbia kutafuta visingizio vya kujificha.
Magori, nimeelewa kwa upande wako, umesimama upande wa Simba. Of course hilo linaeleweka na tunataraji pengine ifike wakati pia usimame upande wa soka kwa pamoja.
Katiba ya Yanga inasema itatii maagizo yote ya TFF, CAF na FIFA kama inavyosema.
Yaani tulizungumzie soka Magori, kanuni hizi zina afya ili tuziboreshe. Tukisema tuendelee nazo, matukio haya ni kama fundisho, na huko tunapoelekea pengine kuna mengine hatujayaona, tunabidi tuboreshe.
Hata Yanga jana mbona hawakugoma kucheza jana?
sio sawa pia.
Ni masaa 28, mbona hawakugoma kucheza?
Hatulipitishi la Yanga kugoma, hatulipitishi hilo.
Ila
Hatuwezi kuhalalisha kosa kwa kosa.
Kosa lihalalishwi kwa kosa Magori. Asante bwana.
no,